Tanganyika ilipata uhuru mnamo mwaka 1961 kutoka mikononi mwa koloni la Uingereza. Mnamo mwaka 1964 Tanganyika iliungana na Zanzibar na kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ikiwa ni Disemba 9 mwaka 2019, Tanzania inasherehekea miaka 58 ya uhuru. Kitaifa inafanyikia jijini Mwanza na mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kumekuwepo kwa baadhi ya Watanzania ambao wanabeza uhuru wa Tanzania. Zitto Kabwe ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yaliyosomeka hivi: kusherekea uhuru na wanaokandamiza uhuru, uhuru wa mawazo, uhuru wa kufanya siasa na kuchagua viongozi. Akaweka mabano na kuandika rejea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2019, kisha akafunga mabano. Akaendelea akasema uhuru wa habari, akaweka mabano, aka hashtag Azhori, aka hashtag Kabendera, aka hashtag Mwanahalisi, kisha akafunga mabano. Akaendelea akasema uhuru wa kuishi, akaweka mabano, aka hashtag Beni Sanane, aka hashtag Lissu, akafunga mabano, akaandika ni kuhalalisha ukandamizaji. Sasa kwa upande wake Mwigulu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi, kupitia ukurasa wake wa Instagram alikanusha maneno ambayo Zitto Kabwe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Zitto Kabwe, kwa kuwa haukuwepo wakati wa ukoloni, hujapata fursa ya kuhadithiwa na wazazi wako wakati ukoloni hali ilikuwaje. Hujasoma historia ujue ukoloni ulikuwaje, kwa kuwa wote wenye mawazo ya kikoloni unaungana nao. Huwezi kujua thamani ya uhuru wa taifa lako. Kuwa mzalendo, acha kupakazia nchi yako mambo yaliyofanywa na wahalifu na kutaka kuaminisha wananchi vinginevyo. Acha kuwa mtumwa wa fikra. Baada ya posti hiyo ya Mwigulu Nchemba ambaye ni mbunge wa Iramba Magharibi, kama inavyofahamika kila mmoja na mawazo yake, watu akashuka na komenti zao kama ifuatavyo. Msafi 79 amesema bado unatamani uwaziri eh? Naona unajikosha ila bosi wako hakuamini. Kap Juma kammeshe ni Msafi 79 na kusema jamaa kuna kitu fulani anakionesha. Naye Mwigulu Nchemba akammeshe ni Msafi 79 na kuandika hivi: nchi yangu ni kitu cha maana kuliko uwaziri, maana hata watoto wangu watakuja kuwa mawaziri tu. Lazima nisimame kwa miguu yangu yote linapokuja swala la nchi. Wewe endelea kuona uwaziri kwenye kila comment. Mbegu Kivamba amesema hilo ndilo la maana mnaloliona kuwaandaa watoto wenu kwenye nafasi za uongozi wa taifa letu. Ndo maana watoto wenu wanasoma shule za maana, watoto wetu hamtaki hata kuwaajiri walimu. Dani amesema Mwigulu da, kumbe una uhakika mwanao atakuja kuwa waziri? Aisee, natamani kuwa mwanao. Esther kammeshe ni Msafi 79 na kuandika uwezi kuwa na maoni chanya, ni vyema sana kukaa kimya kama huna kitu kizuri cha kuongea. Mungu akupe hekima. Mwigulu akammeshe ni Mbegu Kivamba na kusema mimi na wewe tumezaliwa Tanzania. Sijui wewe umezaliwa wapi, mimi nimezaliwa kijijini, nikasoma kijijini. Wazazi wangu wote hawakuwa watumishi, hivyo huwezi kuniambia nilisomea jasho lako. Waliuza mifugo na kadhalika, nikafika hapa. Huwezi leo kunipangia maisha ya watoto wangu. Kaa ukiona wivu wa maendeleo ya jirani yako. Ndiyo maana hata Mungu pamoja na kutupenda hakuja kukupikia chakula. I struggle to be a part of shaping my country destiny. Taifa linaanza na mtu mmoja mmoja. Mwigulu akaendelea kamesha Dani akamwambia sio hilo tu, baba alikuwa wa kijijini, mimi wa kitaifa, mwanangu nataka awe kimataifa. Wewe wa kwako kama unataka awe houseboy au house girl sawa. I'm looking for the best to my children. Bini akammesha ni Mwigulu na kusema nasikitika kusikia maneno ya namna hii kutoka kwako Mwigulu Nchemba. Kama vile uelewi kwamba kuna maelfu ya watoto wa Kitanzania wanapata riziki zao kwenye hizo kazi za UHB na UHG kutokana na kukosa ajira nchini Tanzania. Sio kwa kuwa wewe upo na kiajira chako serikalini unatukana watoto wa masikini. Akaweka dash dash siasa chafu. Mwingine akaja akasema Mwigulu, riziki mtoaji ni Mungu, mtangulize Mungu kwanza, maana yeye ndiye anayejua kesho yako, sijahakikishie ulitakalo, Mungu ndiyo mjuzi zaidi. Mwigulu akammention Bin na kusema hata upate riziki kwa hiyo kazi, hilo haiwezi kuwa lengo. Aliyekuwa housegirl wakati mtoto wangu wa kwanza, mtoto alipoanza kucheza naye nilimpeleka shule, sasa amemaliza chuo cha ualimu. Wewe kaa kuwaza lugha za kuatia matumaini. Mimi nakwambia ukweli, siwezi kumwekea mtoto wangu lengo la kuwa houseboy au housegirl. Mwigulu akammention Elisha akamwambia usiwape matumaini maskini, wape ukweli na wasaidie watoke huko. Mimi sipendi umaskini, ndio maana nilipambana kwa nguvu zangu zote niwe na maisha ya tofauti na niliyoyakuta.
Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo Mwigulu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi, aliweza kuzipata baada ya kucomment, baada ya kukanusha maneno ya Zitto Kabwe ambayo ameyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.